Mwanamke huyo aligundua kwa bahati mbaya siri kati ya mumewe na rafiki yake wa karibu. Kwa hivyo mwanamke huyo alimpigia simu mumewe, lakini alikata simu kwa uthabiti. Mbaya zaidi ni kwamba mwanamke huyo aligundua kuwa rafiki yake wa karibu alikuwa na mimba ya mtoto wa mumewe. Mwanamke huyo aliketi kwa utulivu katika chumba kilichofuata, lakini kwa mshangao wake, rafiki huyo wa karibu alimuona. Rafiki huyo wa karibu alidai hadharani kwamba mwanamke huyo alikuwa mwanamke mwenye sura ya manjano na mume hakukanusha rafiki huyo wa karibu. Kuona hivyo, mwanamke huyo alipoteza matumaini kabisa kwa mume wake, hivyo akampigia simu baba yake ambaye alikuwa na thamani ya mabilioni ya dola, akijiandaa kurudi nyumbani mara baada ya mwanamke huyo. Kaka alikuja kumchukua. Ili kumchangamsha, aliandaa karamu kuu ya kukaribisha kwa ajili ya kurudi kwake, akiwaalika wasomi wote wa jiji hilo. Mwanamke huyo alipoingia kwenye ukumbi huo, alikuta mume wake na rafiki wa karibu wa hila pia walikuwepo. Mume alishangaa kumwona mwanamke huyo, lakini kutoka kwa watazamaji aligundua kuwa mwanamke huyo alikuwa binti wa mwanamume tajiri zaidi. Hakutarajia kwamba mke wake wa miaka 3 alikuwa binti wa bilionea.